Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR. Kuelekea mchezo wa siku ya kesho wa Yanga dhidi ya Tanzania Prisons, kocha Cedric Kaze akishirikiana na Nasreddine Nabi ambaye tunafahamu amefungiwa michezo mitatu, lakini kwenye kupanga kikosi kama kawaida pia anahusika. Kwa hiyo kuelekea mchezo wa hapo kesho dhidi ya Tanzania Prisons, kocha Nabi ameweka wazi orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo. Kwa upande wa magolikipa kuelekea mchezo huo, golikipa Djigui Diarra ataendelea kuwepo kama kawaida licha ya kufungwa mabao mawili kwenye mchezo uliopita. Kwa hayo ni kutokana tu na masuala machache machache ya kiufundi, lakini pia kama kawaida yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kuelekea mchezo hapo kesho. Lakini pia Abutwalib Mshery ambaye golikipa kati ya mabao 8 ambao amefungwa Yanga, yeye amefungwa goli moja pekee, hata pia michezo amecheza michache, lakini pia yupo kuelekea mchezo huo pia. Kwa hiyo itakuwa ni chaguo la mwalimu kwamba aweze kumwanzisha kwenye kikosi ya mala. Lakini pia upande wa walinzi, bwana mdogo Kibwana Shomari anaendelea kuwepo ndani ya kikosi cha Yanga, amewekwa kwenye orodha ya wachezaji watakaohusika kuelekea mchezo huo. Tunafahamu mmoja ya mchezaji ambaye amekuwa na msaada mkubwa hasa pia kutokana na umahiri wake wa kucheza nafasi zote mbili kwa usahihi ule ule, Juma Shaban, baada ya takriban michezo mitatu kukosekana kwa upande wa klabu ya Yanga amerejea, na kocha Cedric Kaze kupitia kocha Nabi ameweza pia kumweka kwenye orodha. Lakini pia Joso Malisa amewasha moto. Joso Malisa ni hatari, yuko vizuri. Kila kitu unaona namna ambavyo yuko na utulivu, hasa pia namna ambavyo amekuwa anatengeneza nafasi. Kwa hiyo kuelekea mchezo huo pia kama kawaida atakuwepo. Lakini pia Ibrahim Bacca, hapo ni upande wa mabeki wa katikati, Ibrahim Bacca pia yupo. Tunafahamu ni beki mzuri, lakini pia uwepo wa mabeki wengine umekuwa unamfanya asipate nafasi, lakini ni beki mwenye uwezo wa hali ya juu. Dickson Job, beki kisiki huyu naye pia kama kawaida yupo. Lakini pia Bakari Nondo Mwamnyeto nahodha, baada ya kukosekana michezo miwili iliyopita, sasa amerejea. Huenda pia tukamwona moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza ambacho kinaanza kuelekea mchezo huo hapo kesho. Lakini pia Yannick Bangala naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watahusika kuelekea mchezo huo dhidi ya Tanzania Prisons, na hiyo ndio orodha kwa upande wa mabeki. Lakini pia twende tuangazie viungo. Abubakar Salum Sure Boy amewekwa kwenye orodha. Tunafahamu ni mchezaji ambaye ni mtulivu. Moja ya mechi ambao wana Yanga walimkubali zaidi ni ile ya Club Africain, namna ambavyo alikuwa ni mtulivu, namna ambavyo alikuwa anapiga pass, namna ambavyo alikuwa anakaba. Wonderful, wonderful. Khalid Aucho kama kawaida pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kuelekea mchezo huo. Lakini pia Gael Bigirimana naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakuwepo kuelekea mchezo huo. Lakini pia Zawadi bwana Gift Mauya naye pia ameorodheshwa. Lakini pia Faisal Salum Toto baada ya kukosekana kwenye michezo miwili iliyopita, sasa ni rasmi, amerejea tena kunako kikosi cha Yanga. Lakini pia Stephane Aziz Ki, wana Yanga kama wariziki hivi kwa kile ambacho anakitoa Stefan. Sasa utafanyeje? Ndio hivyo tena, kuna wakati mtu anakuwa anapitia kipindi kigumu. Amerejea kwenye michezo miwili yote ameanzia bench, hata akiingia unaona kabisa kwamba bado ana vitu ambavyo inabidi aviongeze. Upande wa mawinga, Jesus Duka Pelemoloko amekuwa na msaada mkubwa pia ndani ya klabu ya Yanga. Lakini pia Tuisila Kisinda naye pia yupo kwenye orodha. Wakati huo pia Dennis Nkane pamoja na Dickson Ambundo wameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika. Upande wa washambuliaji kama kawaida, Clement Mzize bwana mdogo pia amekuwa na bahati, anaendelea kuaminiwa. Wakati huo pia Fiston Kalala Mayele kuelekea mchezo wa siku ya kesho naye pia atahusika. Na hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao watahusika kuelekea mchezo dhidi ya Tanzania Prisons siku ya Jumapili. Unadhani Yanga wataanza kuhesabu ushindi wao kuelekea mchezo wa kesho au mambo yanaweza kwenda tofauti? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Asante.